Swala la Matola hapo kwamba amekaa miaka hiyo 15, lakini pia umeeleza kwamba amepicha makocha 19 katika klabu ya Simba, yeye akiwa kocha msaidizi. Matola anachangia vipi kufungwa kwa Simba mfululizo na Yanga, au anachangia vipi matokeo mabaya na Yanga? Kwa sababu yeye ni kocha msaidizi tu, kwa hiyo kila kitu anaamua kocha mkuu.
Tunaposema kocha msaidizi, maana yake ni kocha ambaye anatembea na kocha mkuu. Lakini kocha mkuu hapa anaingia, lakini kocha msaidizi, kocha mkuu haingii naye. Viongozi wa Simba ndio wanatuambia kocha msaidizi Selemani Matola. Maana yake Matola ni bora kweli kweli kuliko wasaidizi wote hapa duniani. Na ndio maana tunahoja, tunasema kwanza Matola yeye ndio sababisho na pia kwa sababu Simba ianguke. Kwa sababu ameweza kung'ang'ania. Sasa hivi ana leseni ya kasi A ya kufundisha klabu yote duniani. Na toka leseni aipate huu msimu wa 5. Kwa nini asikubali kwenda kufundisha hata na JKT? Au aende hata Pamba, akawa kocha mkuu? Hivi pesa ya kocha mkuu na pesa ya kocha msaidizi ipi nyingi?
Ni kwa sababu yuko klabu ya Simba ambayo ni klabu kubwa. Nafikiri anaweza kuwa anapata maslahi mazuri zaidi kuliko angeenda kufundisha timu nyingine labda. Ndio maana yuko hapa na ni klabu ambayo anaichezea na pia anaipenda. Na pia waajiri wake Simba wamefurahishwa labda na huduma yake. Mzungumziaje sasa?
Na ndio maana nimesema kwamba klabu ya Simba sasa hivi inamilikiwa. Yaani kuna watu wanafanya kama klabu kama yao. Lakini wanajisahau kama ile ni taasisi. Ni taasisi ya watu binafsi. Ni taasisi ya watu. Ila wao walifanya taasisi ya wao kama wao. Na ndio maana Matola anakuwa mjeuri. Sio mwandulie? Lakini kiuhalisia kimpira, ndugu mwandishi na Tanzania wote, hakuna maisha kama hayo. Na ndio maana Yanga Afrika wakati mwingine tunaona kama sio watu, lakini Yanga Afrika kwa staili gani, kwa mfumo wao watatupiga sana. Na kama tutabadilika, kama tutabadilisha mfumo, nakwambia hata mechi ya ligi Yanga anatufunga tena. Kwa sababu Yanga tayari kwamba yeye kwamba mfumo wake umeshaka katika mfumo mzuri. Wanazungumza lugha moja, wanashikana kwa pamoja. Simba sasa hivi hatuna mshikano ule. Tunaposema nguvu moja, Simba hamna sasa hivi.
Sawa. Msimu uliopita kimataifa mmefanya vizuri, mmefika mmecheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Matola akiwa kama kocha msaidizi. Watu wanajiuliza labda kwamba Malaika ya Simba analaumije Matola kwa kipindi hiki. Kwa nini unaweza kusema unamlaumu?
Yeyote yule atakayesema kwamba kwa kisa msimu uliopita tumeingia fainali ya shirikisho, eti Matola ni bora, huyu anatakiwa kapimwe akili.
Kwa nini labda unaweza ukatoa sababu sasa?
Kwa sababu za msingi. Okay. Tumeingia mara ngapi ndani ya Matola fainali?
Umeingia mara moja.
Na Matola amekaa miaka mingapi kwa kocha msaidizi? Miaka 15. Kama yeye ni bora, kwa nini tusingie mara tatu hapa au mara 4? Maana yake bora sio Matola, ni bora ni Fadlu. Kocha Fadlu ambaye aliyeingia msimu uliopita, sawa, yule ndiye alikuwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa msimamo yake na mimi niwaibia siri. Hata Fadlu kuondoka, sio ameondoka sababu ya ile nani donge nono, hapana. Fadlu ameondoka baada ya kufungwa mara 4 yeye kama yeye. Tayari viongozi washaanza kumshutumu yeye. Yeye aliwaambia mnanishutumu vipi mimi? Akasema wewe ndio kocha mkuu. Akaona hapa kuna shida. Akaona hapa kuna shida. Na ndio maana akakubali kusema bora nifanyaje? Bora niondoke, lakini sio Fadlu eti ametaka kuondoka klabu ya Simba. Kwa maana yake nini? Bado kwamba sisi tuna asili ya kuficha makucha. Tuna sisi klabu ya Simba au viongozi wa Simba tunatembea kama jina la Simba. Unajua kuna wakati mnaweza mkamwita mtoto jina alafu ile jina akafanana naye. Sawa, ndio klabu ya Simba. Klabu ya Simba viongozi tuko nao sasa hivi, sawa, wanatumia staili ya Simba yenyewe, hiyo Simba mnyama wa porini. Simba mnyama akiwa anatembea akikanyaga chini unaona tu kwamba vidole, huoni kucha. Kama Simba ambaye ana kucha, lakini kumbe akisema atoe kucha zake ni mnyama ambaye ana kucha ndefu kushinda maelezo. Kwa hiyo ndio ilivyo sasa viongozi wa Simba.
Kwa hiyo kwa kauli yako sasa kusema kwamba sababu Matola bado yupo na sasa hivi nyinyi hamna kocha, Fadlu ameondoka. Unafikiri kwamba kama kocha mwingine atakuja na Matola ataendelea kubaki, anaweza kaathiri matokeo ya Simba?
Na mimi narudia kusema kocha mwingine anakuja na tayari tuko kwenye hatua ya mwisho. Muda wote akatoa tunafanya tunamtambulisha. Huyo kocha tunamjua ni professional kwa kweli barani Afrika. Lakini akiwa kocha msaidizi, wakitutangazia tena kocha msaidizi Selemani Matola, mama yangu mwanamke, hatusongi mbele.
Hatusongi mbele kwa sababu kwamba zimu kujualo ndo ili ambalo tulikuwa nalo.
Kwa hiyo hata mlete kocha gani Simba, Matola akiwepo msaidizi tu ni tatizo.
Nikuulize swali. Unaona mechi ambayo kwamba tumecheza ligi, mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Fountain Gate. Unaona kikosi ambacho alipanga Matola? Yule muo ni mwamba.
Kilikuwaje?
Yule muo ni mwamba. Yaani kawaloga viongozi wa Simba wakoi. Kikosi amekipanga pale, kawatia waha pale takriban kama 4 na 5 kwenye kikosi first 11. Amemtia pale kiungo pale. Wote viungo wake wote kawatia ni waha tu. Amemtia Mdasili, amemtia Kawani Kagoma.
Kwamba sasa ukisema hivyo Malaika kwamba unabagua sasa.
Sio amemtia no. No.
Kama anacheza vizuri kuna shida gani?
Wewe ushakuona muda kwamba Mdasi huyu nani? Asafudin.
Nani?
Huyu ambaye kamtia namba 6 ngapi? Amemtia namba 6.
Inawezekana labda approach ya mchezo kwamba kwa siku hiyo alivyocheza akaona kuna uwezekano mchezaji huyu anaweza akaperform vizuri, ndio maana akapanga hivyo.
Lakini baada ya kumpanga na baada ya kikosi kukaa vile, na mwisho wa siku unaona kipindi cha kwanza Simba tucheza vibaya ile mechi. Tukaenda kucheza mpira mzuri kipindi cha pili baada ya kufanya sawa. Baada ya kutoa sawa, baada ya kuwapunguza wale waha. Sawa. Baada ya kuwapunguza wale waha na kuwaingiza wachezaji ambao wenye skills kubwa na wenye akili nyingi na wenye kipaji na wenye Mungu ambaye hapa kibali, ukaona mechi kabadilika na Simba tukacheza mpira na kila mmoja akasema marhaba, hii Simba ndio tunataka sisi.
Kwa hiyo shida ilikuwa Waha uliocheza hapo.
Shida hanaleta uzawa. Kuna wakati katika maisha uzawa hutakiwi, na ukimkaribisha sana mzawa ndio atakuangamiza. Na ndio maana wahenga walisema adui yako ndio rafiki yako. Na ndio maana makocha wengi wakifika, sawa, kuna yule yake nimemsahau, hebu nikumbushe jina yake nani? Kiungo nani? Kiungo wetu namsahau tena.
Kagoma.
Hapana. Huyu mua mwenye kipala.
Mzamiru.
Mzamiru. Na ndio maana makocha wengi wakifika pale Mzamiru wanamwacha benchi. Sio kwamba sio mchezaji, ni mchezaji mzuri sana. Lakini namna anavyocheza halizishwi. Lakini yeye ndo first alimweka. Na matokeo tuliyaona, tukatoka vibaya. Kwa hiyo Selemani Matola, kocha akiingia mpya. Na tukitambulisha tena kwa kocha msaidizi Matola, jamani viongozi wa Simba, hili swala tunaomba tulizingatie sana. Mnatukwaza, mnatuumiza na sisi tunaumia sana, tunatumia gharama nyingi sana. Tunatumia gharama, naomba kusema tunatumia gharama nyingi sana ya kuifanya. Tukisema sisi tususe, tukisema sisi mashabiki tususe, ni klabu ya Simba inapata hasara. Wawekezaji ambao hawa wazaburi, akija Ruto anapata hasara. Tukisusa hata jezi tununui.
Kwa hiyo lawama yako kwa Matola zaidi kwamba hata kija Guardiola, Matola akiwa kocha msaidizi
Hasara kwa nani? Sio Guardiola. Sasa hivi kocha bora duniani yule nani? Kocha wa PSG.
Luis Enrique.
Hata yule kocha wa PSG hapa sasa hivi akawa hapa Simba pale, akiwa kocha msaidizi Matola hatutoboi. Kwa hiyo hiyo nikasema hata nizungumze kwanza.